Zungumzie miundombinu ya shule pale ni changamoto. Tunaomba shule ile ipate kuangaliwa kwa macho manne, kwa maana ya uzio. Watoto kuna wimbi la ulawiti, wanafanyiwa matendo mabaya sana. Kwa hiyo shule iko mjini lakini haina uzio kabisa, na hilo sioni kama wanalizungumzia. Ni pamoja na kuwatengenezea walimu mazingira mazuri, walau hata muwafikirie kuwa motivate. Mkiwafanyia motisha na kuwa at least ufaulu umekuwa mzuri sana saizi, watoto wetu wanafanya vizuri sana. Nikitoka idara ya elimu niingie ulinzi na usalama. Hali yetu ya ulinzi na usalama kwenye kata ya Sabasaba sio nzuri. Watu wanafuatiliwa simu, watu wanapigwa visu, watu wanafanyiwa mambo mabaya, na ndiyo kata inayoongoza kwa matukio mabaya na madawa ya kulevya ikiwemo bangi. Sasa tumekuwa na mgambo wengi kwenye kata hii na mitaa yetu wanaofanya kazi kwa ukaribu na jeshi la polisi wamegeuka kugeuza.
Tupitishe hiyo mitaa ambayo watu wanatekwa, wananyang'anywa simu ili.
Yes, kama mtaa wa Serengeti mpaka majuzi kati imetokea tukio tu kwenye hizi hoteli ziko nyingi hapa, lakini pia mtaa huu tuliopo wa Iganana, mtaa wa Kibasa, maeneo kule Mtoni Mtoni Toto kule kuna changamoto, ingawa pia mwenyekiti wetu huwa wakati mwingine anapiga doria mwenyewe kujaribu kupunguza hizo changamoto. Sasa mgambo wetu hawa wamegeuza kama kuwa kamradi fulani, wakikukamata wanaanza tena wao ndio kukupekua, wanakusachi, ukuta una simu imekwenda, una hela mfukoni imekwenda. Sasa na bodaboda pia wanapata mazingira magumu ya kufanya kazi kwa sababu wanasumbuliwa na migambo. Ni vizuri tu kuweka utaratibu, kama mwisho wa kuendesha bodaboda ni muda fulani, basi upange utaratibu mzuri kwa ajili ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Hapo hapo kwenye idara ya ulinzi na usalama, jeshi letu la polisi lina changamoto sana. Nashukuru viongozi wetu tukiwafikia akiwemo Feruzi pale na wengine wanapokea simu zetu kwa haraka na tukiwapa changamoto wanatatua, ila wananchi wengi hawana namba za viongozi. Shida ni huduma ya customer care pale polisi. Sasa hivi upate dhamana polisi ni biashara. Ukienda pale reception, mapokezi pale, una mtu wako, dhamana ni yake mshtakiwa. Kuna makosa ambayo yadhaminiwa na hapo ambayo yanadhaminiwa, lakini kosa la uzururaji, watu wametukanana, wamepigana, mtu anakaa lock up siku 3. Ukienda pale dhamana, oh, 200,000, laki na nusu, laki, mnabageni mpaka watu pia na 30,000 ndio inatokea hivi.
Dhamana mnachaji?
Yes. Yaani anazungumza mambo ambayo yananikuta mimi kama kiongozi ninayekwenda kushughulikia wananchi ambao wamefika kwa ajili ya matatizo ya namna hiyo pia. Sasa hili jambo linatusababishia hata sisi kama chama kukosa kura kwa mazingira ya namna hiyo. Wanatukwaza, wanatukwamisha. Watendaji wetu wa serikali za mitaa na kata wako vizuri, hasa Nyamisangula, Nyandoto, Sabasaba, Turwa, Kitare na maeneo mengine wako vizuri. Nimepita kwenye ofisi zao na tumeenda tunapata huduma vizuri. Mjipongeze sana. Mkurugenzi anawasimamia vizuri, wako vizuri sana. Hilo siwezi kulalamika mimi dhidi yao. Nije kwenye idara ya ardhi, kuna changamoto. Ndugu yangu Makubi, hapo una shida, kuna idara yako ya ardhi. Kama utalichukia sawa, sitaki unipende bana, mimi sio pesa. Tunaanza open space kwenye mtaa wa Kibasa unaotokea mimi tatu. Ya kwanza ndio hiyo walipitisha kwenda kuweka taka ambayo Komoto ilitusaidia pale imetoka pale jirani kwa wilani. Wakatoa maeneo mengine yote wakaona Kibasa ndio sio binadamu, hawastahili kuishi, kwa hiyo tuweke taka dampo liwe pale ili magonjwa ya mlipuko yakija wafe wote, afu tukose wapiga kura na viongozi wasiwepo. Tukang'ang'ana, tukakomaa pale, tukakesha na mama pale, tukafanikiwa. Mwenyekiti wa halmashauri kusaidia bila kufika kwa mkurugenzi, ile dampo likaondolewa. Ile eneo open space liko pale halijapangiwa matumizi ya kuweka hata soko la jioni walau kusije kuwa na mambo ya namna hiyo. Lakini pia tunayo open space nyingine iko maeneo ya Mailoloji hapa karibu na Machumbe. Kuna lori imekuja imepakiwa pale, sijui umepanga sijui imekuwaje, liko leo tufanye kwa wataalamu wetu ni wazuri. Tunapenda kwenda kwa hospitali ya serikali kwa sababu kuna wataalamu waliobobea. Sasa kituo cha afya cha Magena kimekuwa na power kuliko hospitali ya wilaya ya Tarime. Yaani watu wote wanakimbia kutoka hapo kwa ajili ya huduma mbovu, kwa ajili ya kukimbilia Magena. Umbali wa transportation ya kwenda pale watu wanakwama ni kwa ajili ya usimamizi wa Komoto pale. Lakini hapa ukifika, mimi na namba za mganga mkuu na namba za mganga mkuu mfawidhi, nikiwasiliana nao wanatusaidia kupata huduma. Hasa kuna changamoto ya huduma ya mama na mtoto. Sera ya Wizara ya Afya inasema mama mjamzito au huduma ya mama na mtoto, huduma ni bure kuanzia miaka 5 kurudi chini, lakini mama mjamzito pia naye anataka kupata huduma bure. Kuna operation lazima utoe hela 300,000, mbili na kitu, naye anafanyika na hamuambiwi, watu hawasemi. Mtu anasikia nikisema haya mtu wangu asije akafa, wanakuangalia tu hapo na mazingira kama hayo. Hili leo tuliangalia.
Nzuri. La mwisho ni hili ambalo ulizungumzia wewe mwenyewe mkuu wa wilaya, linalohusiana na mikopo ya halmashauri. Kuna wamama wengi ambao ni wajasiriamali wanapata changamoto, kuna watu wanaitwa kausha damu, ile mikopo inayowaumiza sana. Ni vizuri yule mtu anayehusika na kile kitengo apite kuhamasisha watu waunde vikundi, pesa zipo zimekaa na yeye amekaa ofisini, sio kazi yake ndio hiyo, ili wale watu wapunguziwe adha ya kuweza kwenda kwenye kausha damu. Unakopa 50,000 unalipa 60,000, unakopa laki, laki na 20, unamuumiza wakati unasema kuna 10% za mapato na mazingira kama inakuwa pia sione kama ni sawa sawa. Mimi kwa mwisho na mizunguko yako, madiwani waweke pembeni, wafanye mikutano yao ili wewe uweze kutusikiliza kwa umakini. Wananchi wote wakisema wazungumze kweli, tutakesha. Wadiwani wakafanya mikutano.
Ita kwa matangazo ilikuwa inasema kwamba Mheshimiwa mkuu wa wilaya atakuja kuzungumza na wananchi, si ndio? Huyu jamaa ameniibia pointi yangu ya mwisho aliyetoka kuongea hapa. Wakati nimesimama pale, nimemsikia diwani mmoja akileta kero zake hapa. Mimi naitwa Sulemani, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Bomani hiyo hapo. Nimemsikia diwani mmoja akitoa changamoto zake kwa mkuu wa wilaya. Sasa sijui si tutaenda kuongelea wapi, maana mimi nadhani madiwani wana kansa. Kama kuna changamoto zote wanatakiwa zijadili wapi? Sio hapa. Hii ni sehemu yetu sisi wananchi wa kawaida. Yaani wao wanatakiwa wajibu hapa kama kuna maswali, sio na wenyewe kuleta kero.
Selemani, Selemani.
Kero yangu inahusiana na swala la maji. Juzi usiku nililetewa bili ya maji. Pale ninapokaa maji yakitoka sana, labda napata ndoo mbili au ndoo tatu, lakini bili ninayolipa ni shilingi 10,000 kwa mwezi. Nikapata namba ya afisa mmoja wa maji, nikampigia simu ilikuwa usiku. Nikamwambia, bwana, mimi maji sipati, lakini mbona bili hii naona kama hailingani na maji ninayotumia? Yaani jibu alilonijibu nikasema, kama mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndio najibiwa hivyo, itakuwaje kwa wananchi wa kawaida? Uende ukajitoe wakutoe kwenye mfumo. Yaani hilo ndio jibu aliloniambia. Unaona jinsi watumishi wa serikali wanavyotuumiza sisi. Yaani eti baada ya kuniambia kwamba tutakuja turekebishe maji yatoke, yeye jibu aliloniambia, kama unaona hiyo huduma haikufai, andika barua ujitoe kwenye huduma.
Haya. Selemani, hili nimeshalisikia na mimi nalifanyia kazi vizuri sana.
Sawa sawa, nashukuru.
Ni kweli kwamba mtaa huu hauna umeme, lakini pia tumefanya juhudi za kupata vifaa kwa ajili ya kunani. Katika kipindi hicho tulikuwa hatuna vifaa katika bohari yetu, na sasa hivi tumeshaandaa. Hivi mwezi huu tunaanza utekelezaji wa mtaa huo. La pili lilikuwa ni Kogete. Kuna mwananchi mmoja ambaye anasema kuna nyaya zimekatisha kwenye kiwanja chake. Surveyor alikuja akapima, wakapita, lakini anasema alishawishiwa pia na mwenye mji huo ambaye alikuwa anapelekewa umeme kwamba hapana shida. Sasa kwenye sehemu ambazo kunakuwa huwezi kubaini mipaka vizuri, inakuwa ni changamoto, lakini mwahidi tu mteja huyo aweze kufika ofisini au nitapata namba yake hapa, niweze kufika kesho nikahakiki kama ni hivyo, tuweze kumsaidia apate.
Waheshimiwa na wananchi, nianze na changamoto ambazo zimewasishwa na diwani wa kata ya Sabasaba. Kuna barabara ya Chambii Songa Mbele na Msati Hillcrest Kwibanga na Msati Mcharo Magoma Boda pamoja na barabara mpya kuzinduliwa. Nikianza na hii kero, barabara hizi zipo kwenye mpango wa kulimwa.
Makundi ya kuchangia wanatakiwa wachangie gharama ya mafuta, isipokuwa hawatakiwi kuchangia gharama ya kulipa mtaalamu anayesindikiza mgonjwa, lakini pia hawatakiwi kulipia gharama nyingine inayohusiana na service ya gari, isipokuwa serikali ndio itafanya. Kwa hiyo kinachotakiwa, na mwanzo tulikuwa na changamoto kwamba kuna wateja walikuwa wanatoa fedha mfukoni. Baadaye tukabadili utaratibu kwamba sasa mteja ambaye anatakiwa kuchangia mafuta ataambiwa idadi ya lita zinazotakiwa kutegemea na umbali anaoenda. Kwa mfano Musoma, kwa gari tulizonazo mara nyingi tumekuwa tukitumia lita 30 na Bugando tumekuwa tukitumia lita 90 mpaka 100.
Kwa yeye ataambiwa idadi ya mafuta, lita za mafuta zinazotakiwa, wataambatana na dereva mpaka sheli, atalipia mafuta idadi ya lita alizoambiwa ambazo ni kwa mfano za Musoma. Tukimaliza atachukua risiti yake kwa sababu yeye ndo amelipia mafuta. Isipokuwa makundi yote ya msamaha anatakiwa wapewe mafuta, wapewe na usafiri, wapewe na mtu anayesindikiza mgonjwa. Ndio utaratibu ambao tunaelekezwa kulingana na miongozo yetu. Na watoto chini ya miaka 5 kulipishwa gharama za matibabu. Inawezekana inatokea, na hata kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata malalamiko na mara nyingi tumekuwa tukiyafanyia kazi. Na mara nyingi tunachokisema ni kwamba wananchi pia ni sehemu ya kutufahamisha sisi kwamba inawezekana kuna ukiukwaji wa utaratibu. Kama ambavyo ndugu yangu kutoka mtaa wa Kibasa amesema, tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara. Na changamoto kubwa tunaipata inapotokea sasa tumebaini kwamba kuna mteja ametozwa kinyume na utaratibu. Kwa mfano hata yule aliyelipa 300,000 unaweza kukuta hakupewa risiti yoyote kwa sababu ilikuwa ni magendo. Changamoto kubwa tunaipata, wanakuwa na hofu ya kutupa ushirikiano. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa na kesi moja ya mteja aliyekuwa anatokea Gachuma, kulikuwa na madai kwamba ameingiza shilingi 50,000 kwa mtoa huduma wodi ya wazazi. Ile kesi ilienda TAKUKURU, lakini mwisho wa siku mteja wetu ambaye alikuwa analalamika aliamua kuwithdraw kwa akashindwa kutupa ushirikiano. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa inashindwa hata namna ya kuadhibu watumishi hao kwa sababu mtu ambaye analalamika anakuwa anakosekana. Lakini mara nyingi tuko tunapatikana na mara nyingi tunatoa namba zetu.
Nimepokea maswali mawili kwenye sekta ya maji, moja kutoka kwa diwani wa kata ya Sabasaba kwamba mtaa wake wa Makile haujapata huduma ya maji kwa maana kusambaza mabomba. Nimjulishe tu kwamba mita yake mitatu tulishamwekea mabomba na wananchi wamevuta, ikiwemo pia kuweka vituo vya kuchotea maji. Lakini hilo lipo kwenye mpango. Ndani ya mwaka huu wa fedha tulikuwa tumetenga kiasi cha shilingi milioni 140 kwa ajili ya kusambaza mabomba na kununua viungio kwa mitaa ya Sabasaba, Majengo na Ronsoti. Swali la pili ni hapo kuongezea hapo pia kuna diwani wa kata ya Nyamisangura tulikuwa tumeongea naye kwenye kikao cha baraza la madiwani, tayari mabomba yameshafika kwa ajili ya mitaa yake. Tunamuomba tu wenye viti wa mitaa kule watupe ushirikiano, na kama watachelewa basi tutamsaidia mwenyekiti wa diwani wa kata ya Sabasaba, tutampa ushirikiano. La pili lilikuwa kutoka kwa kiongozi mzee wetu kwamba alijibiwa vibaya. Kupitia hadhara hii naomba niombe samahani kwa niaba ya huyo mtumishi ambaye amempa majibu mabaya ambayo sio sahihi, na angemtaja ili kwamba tumshughulikie kwa taratibu za kiutumishi ingekuwa vizuri. Na kuhusu kulipa shilingi 10,100 kila mwezi ni kwa mteja ambaye hana mita, lakini tayari taasisi yetu imeshajiweka vizuri kwa wateja ambao hawana mita wapatao 563 kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha, kuwafungia mita ili kila mtu alipe kwa kadri anavyotumia maji. Asante sana.
Na hoja kama nne zimejitokeza. Hoja ya kwanza imezungumza kwamba hakuna eneo la kuweka taka mjini. Mheshimiwa DC, tulikuwa na dampo la Nyamisangura lakini kwa sasa tumelifunga na tuna eneo la ekari 10 lipo Magena, na kwa sasa hivi tuna mkakati wa kulitanua kwa maana kwamba kuongeza ukubwa wa eneo ili tuweke kwa muda mrefu zaidi eneo. Kwa hiyo tunalo Magena. Mheshimiwa DC, hoja ya pili mimi nasema kama ni ushauri, Mama Kibasa alizungumzia habari ya kukosa hizi skip loader, gari ambazo zingetumika kusomba takataka mjini, kwamba tunatenga mapipa maeneo mbalimbali, baadaye gari inakuja kuyakusanya. Mheshimiwa, tuna mtendaji wa mtaa na tuna mtendaji wa kata, ambapo jukumu hili tumewakalisha wao. Kwa hiyo nafikiri taarifa hizi zikianzia kule kwa watendaji wa kata, kama kutakuwa na ucheleweshwaji, tukipata sisi taarifa kwenye idara yetu ni rahisi kuchukua hatua haraka. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi tushirikiane kwa pamoja, kuanzia ngazi ya kule mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa, diwani, amini mtendaji wa kata husika, tutapata ushirikiano mzuri na taka zitaondoka kwa wakati. Lakini kuna mwananchi pia aliuliza kwamba je, maafisa afya au watu wa afya mbwa akigongwa sehemu hawamuoni? Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana tusimuone, na nitoe wito kwa wananchi, jukumu la kuondoa uchafu sehemu yoyote akiwepo mbwa ambaye amegongwa sehemu sio jukumu la afisa afya ambaye pengine anaishi Nyandoto, mbwa amegongewa Kenyamanyori. Inaweza ikawa sio kwa rahisi kwa wakati ule akaenda kumuona. Kwa hiyo kila mwananchi ana jukumu la kuondoa takataka ambazo zimeweka sehemu sio, ambazo zimetupwa sehemu ambazo sio yenyewe, wakiwepo hawa mbwa. Tushirikiane kwa pamoja, jukumu la usafi ni la jamii nzima.
Aliyeuliza kuwa TASAF inatoa fedha kwa watu wasiokuwa maskini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika awamu zote ambazo TASAF imeanzisha mpango wa kuhawilisha fedha kwa kaya maskini kuanzia mwaka 2014, 2020, 2020 pamoja na 2021. Katika awamu zote hizo jamii imekuwa ikihusishwa katika uchaguzi wa kaya ambazo zinastahili kuingia katika mpango wa kuwahuisha fedha au mpango wa kaya maskini. Kwa hiyo mikutano katika kuwachagua hao walengwa imekuwa ikifanyika katika ngazi za mitaa, na mitaa pamoja na wananchi wakishirikiana na viongozi wa mitaa wamekuwa wakishiriki katika kuchagua watu ambao wana sifa za kuingia katika kaya maskini. Kwa hiyo swali aliloliuliza Esther Chacha kwamba wanaoingia sio wenye sifa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipende kusema tu kwamba jamii yenyewe ndio inayohusika.
Bei ya kontena soko la Rebu imekuwa ni sawa na bei ya kupanga kodi ya kibanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifika pale katika ile soko la Rebu kwenye haya makontena ambayo huyu mwananchi amelalamikia, utabaini kwamba kuna baadhi ya wafanya biashara kwenye yale makontena wana biashara kubwa hata kuzidi biashara zilizoko kwenye vibanda. Lakini pia wale wananchi tulishawahi kueleza kama uwezo wako ni mdogo na huwezi kulipa hii shilingi 50,000 kama kodi ya mwezi, njoo tukuonyeshe eneo la wajasiriamali ambao utakuwa utaweka kontena lako bure na utafanya biashara bure na hakuna mtu yeyote atakaye kutoza kodi. Lakini ukiwaambia hivyo mtu hayuko tayari kuja, kwa maana ya kwamba lile eneo analiona kwake kwamba ni eneo zuri la kibiashara, lakini hataki kulipa ile kodi ya shilingi 50,000. Kwa hiyo mimi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nishauri kama huyu mwananchi anaona kwamba hawezi kulipa shilingi 50,000, aje ofisini tukamuonyeshe eneo la bure, aweke kontena pale na afanye biashara bure pale, hatatozwa kitu chochote. Jambo lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ilikuwa ni kuhusu utaratibu wa ugawaji wa vibanda kwenye soko jipya linalojengwa. Mlalamikaji au mtoa hoja hii amesema kwamba kipindi cha mara kwanza kulikuwa kuna wafanyabiashara pale na waliahidiwa kwamba ile soko itakapokuwa limetengamaa wao watapata kipaumbele katika kurudishwa kwenye vile vibanda. Ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huo ndio ulikuwa utaratibu, lakini kwa sasa hivi tuna mfumo mpya wa ugawaji wa vibanda vyote vya halmashauri, ikiwa ni pamoja na vibanda hivi vya stendi na vibanda vile vya Rebu, kwamba ni lazima mtu afanye maombi ya kibanda kwenye mfumo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vile soko litakapokuwa limetengamaa, tutawashauri wale wafanyabiashara wote waliokuwemo waweze kufanya maombi kwenye mfumo, na mfumo moja kwa moja ndio unaompa mtu kibanda. Kwa sasa hivi hatuna utaratibu mwingine ambao kwamba tunaweza tukauelekeza mfumo ukamtambua kwamba huyu ni mfanyabiashara aliyekuwemo kwa apate kipaumbele na huyu hakuwemo. Kwa hiyo sasa hivi utakuwa ni utaratibu wa mfumo. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba wale wafanyabiashara wote waliokuwemo wa kipindi kile, tutakapokuwa tumetangaza utaratibu huo, maana yake ni kwamba tunawashauri kwamba wawe wa kwanza kufanya maombi kwenye mfumo. Asante mheshimiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hilo nilikuwa naomba kwamba nisaidie kujibiwa hilo swali na mkuu wa soko, kwa kuwa yeye ndio yuko pale na ndio anayewasimamia.
Mkuu wa soko.